Majina yanaitwa Dr. Thomas Masanja. Mimi ni kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tume katika mwezi Julai mpaka Septemba inategemea kufanya utafiti kuhusu nafasi ya mifuko ya skimu za afya katika wananchi kufikia huduma za afya. Tunafanya utafiti huu kama moja ya majukumu ya tume. Tunajua tume inaundwa na katiba, lakini katiba hiyo hiyo inatoa majukumu na mamlaka ya tume. Sasa moja ya majukumu ya tume ni kufanya tafiti, lakini mwisho wa siku kutoa mapendekezo kwa serikali na mamlaka yoyote itakayoonekana inahusika. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba utafiti huu utahusisha tathmini sasa ya skimu za bima ya afya katika kusaidia wananchi kufikia huduma za afya. Tunajua mwaka 2003 Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya bima ya afya kwa wote mwaka 2003 kama tunakumbuka. Na katika sheria hiyo dhumuni kubwa au moja la madhumuni ya sheria ni kufanya kwamba watu wafikie huduma za afya kupitia skimu za afya. Na sehemu kubwa ya idadi ambayo tunahitaji kwamba wako kwenye hizi skimu za bima ya afya wako mjini kwanza hivi. Lakini kama nilivyosema vile vile sehemu kubwa wako kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya. Na kihistoria mfuko wa taifa wa bima ya afya hasa ulianza kwa kuangalia watumishi wa umma mara ya kwanza kabla hujaruhusu watu wengine. Sasa ili kupata idadi sahihi ambayo itapelekea matokeo sahihi katika utafiti wetu, tutakwenda kwenye mikoa sita. Mikoa sita kwa maana ya kwa Tanzania yote, kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa Tanzania bara tutakwenda Mbeya, tutakuwepo Dodoma, lakini tutakuwa Dar es Salaam, tutakuwa na Arusha. Lakini kwa Zanzibar tutakuwa Mjini Magharibi, mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini katika hii mikoa tunakwenda, tutakwenda sasa katika wilaya, baadhi ya wilaya, sio wilaya zote. Kwa mfano kwa Dodoma kuna Dodoma mjini, Dodoma jiji, lakini kuna Chamwino. Kwa Mwanza kuna Nyamagana na Ilemela. Dar es Salaam kuna Temeke na Kinondoni. Sasa ukiangalia jinsi tulivyochagua hizi wilaya katika hii mikoa ni kwamba tunaangalia maeneo ya mjini, lakini kuna maeneo ambayo yanagusa vijijini. Ukisema wilaya ya Chamwino naamini tutagusa baadhi ya watu ambao wako mjini. Lakini tukienda Mwanza tutaenda Ilemela, tutaenda na Nyamagana. Labda Nyamagana ni sehemu kubwa ni mjini, lakini Ilemela inagusa sehemu ambazo ni vijiji. Kwa hiyo tunaamini tukienda hivyo tutapata mawazo ya wale ambao wako vijijini, lakini na wale ambao wako mjini. Lakini kingine ni kwamba tunategemea kufikia watu 1200. Idadi ya chini itakuwa ni watu 1200. Na katika hao tutagusa wale ambao ni wanufaika, lakini tutagusa ambao ni wanachama, sababu kuna wanachama wa hii mifuko wa hizi scheme, lakini kuna wanufaika. Kwa mfano ukienda kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya, kila mwanachama anaruhusiwa kuwa na wanufaika wanne. Kwa tutatafuta wanachama, lakini vile vile na wanufaika. Na kuna madodoso ambayo tutatumia katika kupata taarifa, lakini tutafanya vile vile majadiliano katika vikundi, lakini vile vile na kutembelea maeneo ambayo tunaona kwamba tunaweza tukapata taarifa. Kwa katika 1200 ni wananchi, lakini vile vile tutafikia wale watoa huduma, wanaitwa watoa huduma. Na ukienda kwenye sheria inazungumzia wanachama kwa upande mmoja, wanufaika kwa upande mwingine, lakini vile vile inazungumzia na watoa huduma. Sasa watoa huduma wanazungumzia hizi zahanati, hospitali, lakini unazungumzia vile vile maduka ya dawa ambayo yanatoa huduma kwa wale ambao ni wanachama wa bima ya afya na wale wanufaika wa bima ya afya. Kwa hiyo tunaamini kwa kufikia watu wote hao kama nilivyosema 1200, lakini na watoa huduma, nadhani tutapata taarifa ambayo inaweza ikatupa mwelekeo wa nini cha kusema kwenye eneo hili.